Kwanza Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikushukuru kwa kupata angalau muda wa kusema na wananchi hawa ukiwa unaendelea kwenye ziara zako, na tangu tumekupokea siku ya kwanza, leo siku ya tatu, tumeendelea kunufaika na uwepo wako.
Vipi? Vipi? Mwacheni wewe.
Yako mambo yametajwa na wananchi, hasa tukianza na yale ambayo yameguswa na kusemwa kupitia mabango katika kijiji cha Maloli kwa Ugoro pamoja na Valeska yenyewe.
Mwacheni nimemwita.
Maeneo haya yalikuwa na ekari takriban ya 4,000 na shamba hilo lilikuwa shamba la ushirika. Baadaye likachukuliwa na serikali, na baada ya kuchukuliwa na serikali, serikali ikarudisha kwa wananchi, na maelekezo yalikuwa vijiji vyote vitatu, kila kijiji kipate hekari 500 500, na kijiji chenyewe kikishapata heka 500 kiamue cha kufanya, ikiwa pamoja na kuuziana wao kwa wao, na pesa watakayoipata waipeleke kwenye maendeleo. Kwa taarifa nilizonazo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwamba wanavijiji walipokea heka 500 katika vijiji hivi vitatu, Malalake, Maloloni, Valeska yenyewe pamoja na kwa Ugoro, na waliamua kuuza kwa bei waliopangiana wenyewe, wakapata takriban bilioni 1.3, na katika mauzo hayo wakaamua kujenga baadhi ya miradi mbalimbali ikiwemo na shule katika maeneo yao. Lakini pia katika eka 4,000 zikabaki eka 2,500. Kwenye eka 2,500 zikatengwa eka 200 kama land bank, kwamba angalau tuwe na benki ya ardhi, ikitokea jambo la kimaendeleo basi kuna ardhi iliyobaki. Na eka 2,300 zikachukuliwa kuuzwa na halmashauri ya wilaya hii, ambapo walipata takribani bilioni 3 kupitia mapato yaliyotokea. Sasa swala lililobaki, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni uhakika wa mgawanyo na mauzo yaliyofanywa kama yalienda kulenga kila ambacho wananchi waliahidiwa. Sasa hilo ndio kwa kweli, kama unavyonifahamu mdogo wako, kuweka shingo yangu sehemu ambayo siikagua inakuwa ni ngumu. Naomba nikuombe kwa ridhaa yako, katika yale maelekezo ulionipa ya kufanya ziara kata kwa kata, basi nitembelee na hii kata niliona na shamba lenyewe ili nijiridhisha kwamba kilichosemwa ni kweli. Lakini la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli kabisa kama ambavyo wananchi wamesema hapa hakuna stendi na ni kweli hakuna soko. Maanake hapa tulipo panatumika tu kama ndio stendi ya uchotoro, lakini pia upande wa pili inatumika kama ndio soko. Na tuna kila sababu ya kumshukuru mdau aliyeungana mkono na chama chetu. Angalau chama pia tuna sehemu tunatumia kama ofisi yetu ya wilaya pale. Lakini hivi karibuni kuna mradi mkubwa wa kujenga ofisi ya chama ya wilaya, na tuweza kutoka kwenye hilo eneo kwenda kwenye eneo letu la chama. Mpango uliokuwepo kwa taarifa nilizonazo ni kwamba tayari halmashauri ilishapanga kujenga stendi, lakini eneo lililopangwa kujengwa stendi ni eneo ambalo kidogo hatarishi. Kwa maelekezo ya kamati ya ulinzi na usalama wakasema hapana, hii sehemu sio sahihi. Kwa hiyo wanatafuta sehemu nyingine mbadala, lakini wanapotafuta, kama alivyosema mwananchi ya kwamba liko eneo lililojengwa stendi lakini halitumiki. Tayari mkuu wetu wa wilaya alishatoa maelekezo, kuna shida ya barabara ambayo inatengenezwa na kuifufua stendi, ile pesa iliyowekezwa pale isiende bure, wananchi wakuta wanatumia kwa magari madogo, lakini magari makubwa wanatumia namna fulani ya ukaguzi pale, na penyewe wanaweka utaratibu ili baadaye wapate eneo zuri kwa ajili ya kujenga stendi na kufanya kazi iliyokusudiwa. Jambo la pili limesemwa katika hiyo B yake ilikuwa ni swala la soko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kweli kutoka hapa kwenda pale kuna sehemu moja inaitwa pale kuna soko pale, ambalo ile soko iko changamoto ya makubaliano, liko mbali na watu au liko karibu na watu. Nafikiri jambo la kukaa na wananchi na kufanya makubaliano ili mradi ule wa soko usiweze kuwa tofauti na mategemeo na mahitaji yao. Kama litakuwa liko mbali zaidi, basi halmashauri tutasimama nao kuhakikisha kwamba wanaweka katika mazingira mazuri yanayotakiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, imesema hoja ya maji.
Ya kwamba kwenye eneo hili kuna changamoto ya maji. Kweli katika mkoa wetu na hasa vyanzo vingi vya maji vinavyopeleka katika jiji letu la Arusha vinatoka kwenye haya maeneo, ambapo ni mradi wa takriban bilioni 520 na tayari kuna visima 56 vimeshachimbwa na urefu unaopambaniwa kutandaza mtandao wa maji ni zaidi ya kilomita 900. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ahadi tuliyopata kutoka Wizara yetu ya Maji, ambayo ndio majibu ya jumla tunayo uhakika nayo, ni kwamba wanaendelea kuhakikisha kwamba mtandao huo unafikia wananchi, hasa wananchi wa hili eneo, kwa sababu maeneo mengi ya maji yanatoka huku yanawahudumia wananchi walioko jiji Arusha, wakati vyanzo vya maji vyote viko kwenye maeneo ya ndugu zetu hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mengine ni makubwa yananizidi kimo. Kwa mfano hoja ya mwanachuo hapa ya swala la bumu, hilo kwa kweli mkuu ni wewe tu. Hiyo mimi inanizidi kimo kwa sababu kuna mambo mawili pale. Bahati nzuri nishabahatika kuwa rais wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa unajua kuna wakati serikali huwa inaruhusu pesa kwenda, lakini inacheleweshwa kwenye mifumo ya kibenki, au unakuta kuna taasisi yenyewe husika haijalilizi hiyo fandi. Lakini kwa kauli yako na sauti yako na uhakika tunaweza kutoboa. Lakini la pili katika hilo ambalo bado linanizidi kimo ni swala la barabara. Hilo kwa kweli Mheshimiwa Katibu Mkuu pia na lenyewe tunategemea kauli yako na maelekezo yako, kwa kuwa kweli kama ambavyo wananchi wamesema barabara nyingi hazipitiki, na sababu si mvua. Barabara nyingi za mkoa wetu wa Arusha nyingi hazijajengwa katika kiwango kinachostahili, na ndio maana hata mvua kidogo ikinyesha inakuwepo changamoto. Kwa jambo hili, na bahati nzuri mwananchi aliyesema katibu mkuu amechelewa, hakuchelewa. Asubuhi alikuwa ameniita kuniuliza mambo gani mdogo wangu unataka nikusaidie ili mkoa wako wa Arusha uende mbali. Kwa moja ya jambo nililojadili na bosi wangu huyu katibu mkuu wetu ni swala zima la barabara. Nimemweleza na nikamwambia hoja tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna mtu anayeingia jiji la Arusha bila kuanzia hii wilaya ndio inaowaingiza watu kutoka mkoa wa Kilimanjaro au huko duniani kupitia airport yetu ya Kia. Lakini upande wa pili pia ni hivyo hivyo, hakuna mtu anayetoka Arusha, anayetoka Namanga, Nairobi bila kupita wilaya yetu ya Arumeru. Kwa hiyo Arumeru imekuwa ndio lango kuu la kuingiza wageni na kuwatoa wageni ndani ya jiji letu la Arusha. Kwa kweli kilio changu naungana na wananchi ya kwamba serikali imefanya kazi kubwa, tuongezewe nguvu kidogo tu upande wa miundombinu ili tuwe na barabara nzuri na wananchi waweze kunufaika na ugeni mkubwa unaoendelea kuja katika mkoa wetu. La mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu mengi haya kama lile la balozi na lenyewe linazidi kimo, kulikuwa na shamba hapa lilitajwa. Shamba hilo ni Tanzania Plantation, ambalo pia wananchi wamelitolea malalamiko. Sasa hili nimemwomba Mheshimiwa DC kwenye yale maelekezo aliyonipa ya kupita kila kata, na lenyewe wananchi walizia kwamba tutakaa kikao na kujadili tukiwa site pale pale. Sababu mambo mengine unaweza kayaamua huku, kumbe picha ni tofauti. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa jinsi wewe ulivyo na sisi wadogo zako tunaiga. Sisi ni watu tunakuangalia wewe, ukisema hili jambo linafanyika unafanya kweli. Ukisema jambo hili halifanyiki kweli halifanyiki. Na sisi wadogo zako tunaiga hiyo tabia yako. Niwaombe wananchi tuwape haki ya kuwasikiliza tukiwa site. Tukiwasikiliza huko barabarani, huenda tukapewa taarifa za kwenye makaratasi za uongo ambazo tukaamua na kuwakandamiza wananchi bila kuwatendea haki. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu ulizie maelekezo yako ulionipa ya kwenda kukaa na wananchi kwa kila kata, ili pia ili shamba la Tanzania Plantation tuweze kulifanyia kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii wilaya hii ni tamu sana. Nikupe kisa kimoja tuende unakitafakari. Kuna bwana mmoja aliamua kuuza eneo lake ili wananchi wanunue wajenge. Na kwa utaratibu akaamua kutafuta madalali wa kumuuzia eneo. Na akaenda kwa wataalamu wetu wa ardhi. Wataalamu wa ardhi wakasema sasa inabidi utuletee mpango na hati yako usalende, ili hawa watakaonunua waweze kupewa maeneo yao kwa kupewa hati zao. Kilichotokea, Mheshimiwa Katibu Mkuu, yule bwana sijui kama alichelewa au alipanga kwa makusudi, hakupeleka hati yake. Matokeo yake yule mtu aliyemwambia amuuzie viwanja akauza.
Kwa sababu yeye alikuwa na mkataba na mtu wa kuuza. Kwa hiyo wale wananchi wananunua, wanalipa. Takriban bilioni 12 wale wananchi wamelipa. Na sio tu kulipa, wakajenga na nyumba zao kwenye yale maeneo. Kilichotokea yule bwana akawa na mgogoro wa yeye na yule aliyekuwa anamuuzia viwanja, hajamlipa pesa yake. Hivi tunavyoongea leo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wale wananchi wote waliojenga majumba yao hawana hati. Jamaa akagoma kurudisha hati kwa sababu anamdai yule bwana waliokubali kuuziana. Na wale wananchi walilipa pesa zote, hawadaiwi na yule bwana hata kitu kimoja. Wamepelekana mahakamani, mahakamani ameshinda, anatakiwa kulipwa pesa, lakini wale wananchi hawana mgogoro. Watu wa ardhi wamemuita alete hati kwa sababu eneo limeshauzwa na yeye ndio aliyetangaza na kumtafuta muuzaji. Jamaa amegoma kutoa hati. Kwa hiyo kwenye haya maeneo pia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, iko migogoro ya sura mbalimbali. Iko inayosababishwa na mwananchi na mwananchi, iko inayosababishwa na baadhi ya watendaji ambao sio waaminifu. Lakini kama nilivyokuomba jana ya kwamba muda huu tutahakikisha kila mtu tunampanga kwenye nafasi yake ili aweze kuleta matokeo, na wewe ukipita hapa yawepo tu mabango kama yale, tunamuunga mkono Daktari Samia, tunawatakia kila laheri katika utendaji wako wa kazi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama kuna mengine nitakuwa nimeyasahau.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.